Kwanza niwapongeze sana uongozi wa Fountain Gate. Umeweza kutofautisha sayansi ya mpira na propaganda za mpira.
Kwa maana gani?
Huyu kocha wao sasa hivi huyu alikuwa ni mtu wa propaganda.
Robert Matano.
Hakuwa kocha wa mpira, kocha wa propaganda.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu huwezi kufungwa na Yanga alafu ukasema kipa amefanyaje? Ame nini alisema kauli gani sijui.
Ndio kipa akasema wamemsimamisha kwanza. Katolewa kambini.
Ndio maana viongozi baada ya kupitia vizuri mchezo wakagundua kosa sio goalkeeper.
Ni nani?
Sayansi Yanga volume yake ni kubwa sana. Uzito wa Yanga je ni upo mbali, weight ile ya Yanga je ni huwezi kuisogelea. Huwezi kuisogelea. Yaani kama ulipigwa 5 wewe ukapigwa 4 kwako, maana yake umeimprove, mpungua moja.
Zitimie 10.
Sitimie 10. Ilikuwa 5 huku 5 huku. Kwa uongozi baada ya kumalizia kichwa kutulia sasa. Vichwa vikatulia vizuri. Nani kiongozi wao wale Fountain Gate?
Kiongozi wa nini? Thabita.
Wa timu. Nani kiongozi wao?
CEO
Madam nani?
Thabitha.
Madam Thabita.
Thabitha.
Thabitha sijui. Congratulations madam. Anajua mpira. Yaani kichwa kilivyotulia, propaganda zimekwisha, wakareview mechi. Wagundua kocha ndio aliwaingiza chaka. Na ndio maana wamemfyatua. Mwingine hayo sio kipa, sio nini, si propaganda tu. Kachukua mbili zake, mwingine kachukua mbili. Haya basi kipa kafungisha, huyu mwingine mbili ziliingiaje sasa? Si kocha ulisema umeandaa kila kitu kasoro kipa huyu. Mbona kachukua nyingine mbili?
Au bosi Jafet Makao.
Makao pia anajua boli na yeye. Makao na wewe. Yaani upepo wa propaganda ulivyoisha, Fountain Gate wakaketi chini, wakatukielekeza propaganda hapa, playoff hii hapa au tunashuka. Sayansi inasemaje kwenye mpira? Sayansi inasema nini? Sayansi inasema Yanga weight yake ni kubwa. Kocha alikosea mfumo hapa na hapa, alipanga hivi na hivi na hivi. Mtenje kwa nini alianzia bench hivi na hivi na hivi, wakaona kweli walikuwa na haki.
Mbona Mtenje?
Sasa unaachaje defensive midfielder nje bench?
Mtenje Albano unamkubali?
Unapanga offensive wawili dhidi ya Yanga. Yanga ambao namba 6 ni Duke Abuya. Yaani Yanga namba 6 wetu ni namba 10 wa timu nyingine. Kwa sababu Duke Abuya alivyokuwa Siga alikuwa namba 10. Sasa huku Yanga anacheza namba 6. Maana yake Yanga tuna kiungo mshambuliaji anayecheza chini. Wewe uogopi?
Natisha.
Wakaangalia viongozi wa Fountain, tunaingizwa chaka na propaganda. Sayansi ya mpira Yanga wako vizuri. Kocha alitudanganya. Tukiendelea naye huyu tutashuka daraja. Kwao. Hiyo ndo yaani Yanga, unaona watu wanatumia meza viongozi, watu wanatusema hamjibu kitu, watajijibu wenyewe kama hawa Fountain Gate. Sisi ni kushona tu.
Nakutana naye.
Watajijibu, yani wenye akili timamu watajijibu wenyewe kama alivyojibu Fountain Gate. Sisi tunashona tu. Yaani tunashona tu. Yanga Afrika inashona tu, je ni kishai. Inashona tu.
Sawa. Sasa ile finali unavyoona RS Berkane wale na Simba wale. Mabingwa unampa nani pale?
Je ni kishai bwana wewe.
Berkane Simba. Wewe si mtu wa boli, mtu wa fact.
Mtu wa fact. Asubuhi tu home and away Berkane anachukua hiyo.
Home and away.
Home and away anachukua Berkane, home and away home and away anachukua Berkane.
Simba anapigwa nje ndani.
Alafu waambieni hawa makolo wakitaka wazungumze na Yanga wawe na kikombe mkononi. Sio wafike kwenye rekodi ambayo sisi tulifika miaka mingi baadaye wao wakafika wanapiga sana kelele. Sisi tushafanya hayo mabalaa muda mrefu. Ndio unajua wana Yanga kilichowaumiza msimu huu, wana Yanga msimu huu kilichowaumiza wana Yanga msimu huu ni kushindwa kwenda semi final ya Champions League. Na ndio maana watu wanasisitiza tushikamaeni msimu ujao tufanye vizuri Champions League. Wana Yanga wa discuss huku failures. Huku wana Yanga hawezi kudiscuss tena. Sasa wao wanajogoa na wika leo, wakasi jogoo tushamla kitambo.
Kutesa kwa zamu lakini.
Sasa je, ni mtesee mtu kitu ambacho hana? Hana ndo mtesee mtu. Sasa wakuu wameongea sana. Maana wamemfunga Msauzi. Matusi, kejeli, shombo wameleta kwangu.
Kwako wewe Ally Kamwe.
Wameleta kwangu.
Kwa sababu gani?
Wamenishambulia mno. Mimi ndio hata mechi wewe utakumbuka wenyeji. Kama mechi yao mimi hainihusu. Hainihusu, lakini nashangaa ndondokela mpata mpatae VAR tena yeye mara inazima mara inawaka, hao wamefuzu.
Ila unafuatilia.
Tena wamekuja kunishambulia mimi.
Kwa lazima nakuwaka.
Basi kama wanataka nimo home and away.
Si walikuwa wanataka kusikia neno langu? Walisikie sasa. Home and away.
Anapigwa Simba.
Home and away Jeni Kishai. Hii nimo sasa. So nataka kunisikia niongee, hii nimo sasa.
Usije ukakimbia.
Jeni Kishai, hii nimo. Nazungumza bahari hiyo hapo imekaa na niko Pemba hapa. Bahari hiyo hapo imekaa hiyo. Na wananchi wanielewe vizuri, niko hapa Pemba na bahari hiyo hapo. Maana wamenichokonoa wataka kunisikia. Huyu mbona ongei huyu mtoto? Mbona mimi nimewaacha na shughuli zao. Mimi niko zangu na muungano huku na enjoy na Zanzibar wenzangu huku. Wananichokonoa madm wananifuata hivi na hivi. Sasa nimo.
Unawafuatilia.
Ah, kuntu turaba hiyo.
Wakitoa nini inaitwa?
Hiyo kuntu turaba naitwa hiyo. Hujasoma wewe? Ah, kuntu turaba Jeni Kishai hiyo nakwambia. Niko Pemba na bahari hiyo mbele yangu naiona hiyo. Home and away. Nimo hiyo.
Tunaweka akiba maneno na uzuri sisi tunahifadhi.
Na wananchi wasiwe na mashaka. Mwenyekiti wa wasemaji nimo sasa rasmi.
Umeingia mazima mazima.
Mazima. Haya tuvumilie matusi. Maana sasa mnashinda baada msherekee na wakwenu mna nini mnatujiasie tena. Vidole machoni namna hii. Ha! Hasa ina shida. Sisi tupangue vidole, tupangue vidole. Maana tutapangua vidole sasa hivi. Nimo za mwenyekiti, ime peke yangu. Mtu asiingilie.
Unaingia mwenyewe.
Mtu asiingilie hiyo peke yangu. Nimo hiyo. Home and away Jeni Kishai.
Vita unaiweza?
Jeni Kishai.
Wakija na kombe lakini usije ukajificha, mimi nitakuja.
Jeni labda
Uzuri simu zangu naomba ushike.
wale labda waje na kombe la mganga kienyeji Jeni Kishai.
Tunakubaliana hapa. Utashika simu zangu
Sio simu nitakushika hadi wewe ukitaka Jeni Kishai. Home and away.
kichwani.
Famasiala.
Tunahifadhi jamani, mtanisaidia pia.
Nakwambia hivi juzi home and away nimo.
Ali anasema kwamba Simba anapigwa nje ndani na Berkane.
Dua zangu za rasmi zinaanza kutoka sasa hivi. Dua zangu rasmi naanza kuzisoma. Kisomo usiku, kisomo asubuhi. Kisomo usiku, kisomo asubuhi. Kisomo usiku, kisomo asubuhi. Home and away Jeni Kishai.
Wacha tu.
Maana mimi nimeshangaa DM yangu imejaa maneno kweli kweli. We mtoto wewe.
Kikubwa anachokusema ni kitu gani?
We mtoto wewe, sema neno sasa, mbona umekaa kimya? Eh? Jamani mimi niko na muungano huku.
Watu gani sasa wanataka useme neno?
Mtoto si makolo wizard yao. Sema neno we mtoto, sema neno. Sasa nimelisema.
No.
Wanataka kulisikia. Home home,
Anyway. Anyway.
kuwa na subra.
Sawa.
Kisomo usiku, kisomo asubuhi. Kisomo usiku, kisomo asubuhi. Kisomo usiku, kisomo asubuhi. Home and away.
Wacha tuone. Wacha inyeshe tujue wapi panapovuja, eh?
Kuja zangu 4 tarehe 25 inshallah. Na mimi nawapa pole sasa.
Utakunjana.
Punguzeni mdomo. Manake mkishinda nyie baada muwasema tumeliwafunga mnatunyoosha vidole. Mmesumbua sana. Amenisumbua sana. Yani simu zinaita sio na pia napi namba. Baba baba baba. Mimi Kisugu hapa, Kisugu nani Kisugu wewe?
Mtu mkubwa. Hadi Kisugu amekupigia simu.
Kisugu wewe Kisugu. Mara mimi sio Mzalamu wa Simba hapa. Mimi sio KMZ Wanda. We nani KMZ Wanda sio baba baba kama zanye subirini nyinyi. Kwa mnataka niingie, nimeingia sasa. Mwenye semaji.
Na Mzaramo yupo. Mzaramo yupo anafuatilia.
Kaja kuniambia naomba amechinga, kaambia tulia. Mshamaliza maneno tulieni sasa nionyeshe kazi.
Anaomba mechi hii nini?
Nisiseme neno eti. Wao sasa wanajua maneno yangu waga siyatupi. Mimi si mtu na makarama yangu Jeni Kishai.
Kwa maana unayatupa. Mimi naona kama unayatupa hapa ujue.
Mimi mtu na karama zangu Jeni Kishai, mtu na karama zangu. Niwaambie wananchi, hakuna kipya wanachokifanya, hakuna kipya, nothing new. Tushafanya pakiwa pana mabingwa kwenye Confederation, tukaleta medali ya heshima hapa Tanzania. Wao wamekwenda kucheza Failures Cup, watu wote wamefeli kwenye ligi zao last season, wameanza kurusha rusha mate mengi sana mjini. Tukutane finali tarehe 17 inshallah. Home
Nawe 17 27.
17 ya kwanza. Wewe taratibu hauna kumbe. Ndio ujue mimi nishaanza visomo. Home and away. Mimi nataka shida, sitaki shida. Sitaki shida. Mimi tena nisemwe, nitukanwe. Nitakuwa mnafiki mimi. Nitakuwa mnafiki wa viwango vya juu mimi nikwambia hapa kwamba nataka tena washinde. Waje tena waniseme, wanitukane. Nitakuwa mnafiki wa viwango vya juu kabisa. Sasa hivi kila mtu aombe anachokijua. Na mimi changu ndio hicho.
Sawa, Ali, tumalize na hii. Hiyo kanzu yako ya bei gani ya leo?
Hii ya leo bwana, hii kanzu hii kiukweli nilipewa zawadi na shemeji yako, wifi yako. Aipa zawadi wifi yako. Yes, kwa hiyo bei yake sijui.
Alikupima kabisa akajua size yako.
Sasa utaishi na mtu je na sijui size yako? Alinipima akajua size. Aka
Huku kumuuliza amenunua Tanzania au nje ya Tanzania?
sijui sasa zawadi huwezi kuhoji hoji sana je. Una date na nani wewe au unaulizaga wewe? Wanawake wa Kiswahili bwana wewe. Kwa hiyo mnaga mnahoji yani. Hiyo umenunua wapi? Zawadi unakaa kimya. Ukishapewa usiulize kitu.
Ndio sheria.
Ndio sheria ya zawadi. Wewe sema tu asante. Kama shavu lake liko vizuri karibu unamkiss kidogo. Asante sweetheart. Nimefurahi.
Ukaletewa na keki za Keki, gari, ile gari kweli au saa mjio tu zile?
Haya Waswahili basi. Haya basi uliletwa wewe.
Hapana, sina mtu anakujua.
Gari ipo Jeni Kishai, gari ipo. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Na mwanamke ananipenda Jeni Kishai, mwanamke ananijali, mke mzuri.
Unaoa lini?
Mwezi wa 8 inshallah.
Unamuoa lini?
Mwezi wa 8 inshallah, mwezi wa 8.
Inshallah. Kila la kheri.
Mipango ya Mungu isiingiliwe na mipango ya shetani. Mwanamke.
Kila la kheri.
Asante. Tawalika Wasafi, mshatuma maombi kwa nani unaitwa yule? Yule mkuu wa vipindi anaitwa nani? Nimtumia Ricardo Momo ndo akanielekeza kwa Nelly. Nimtumia Ricardo Momo, Momo sio CEO. Nikamtumia na Nelly, nataka Wasafi mfanye coverage live. Kwa sababu mimi naoa binti wa Arusha.
Kwenye harusi yako.
Kwa hiyo kama mlivyofanya Nigeria ndio kwa mfanye na huku Juma Jux, mfanye na hii ya mwenyekiti wa wasemaji Afrika ijue sasa.
Juma Jux.
Kutoka Dar es Salaam tutakwenda Arusha, tutachukua chuma tutarudi nacho Dar.
Na nakuahidi hiyo siku nitapendeza. Hujai kuniona. Sitofunika.
Mimi tena hii niseme wazi, ni mambo yenu haya ya kujifanya kwamba mna fashion. Mtu akithubutu kuvaa kanzu au suti bora kuliko yangu, hayumo getini, hayumo. Nitamkodi Onesmo kwa muda. Atakaye thubutu eti uje kwenye harusi yangu mwezi wa 8 inshallah, eti umevaa kanzu mafuta mafuta, umependeza kuliko mimi, utatusubiri kule kwenye ubwabwa.
Bodyguard wa Diamond. Na utaambia kabisa huyu kapendeza sana, mtoeni.
Ukumbini wadada, ukumbini, mara sijui fashion, mara sijui mkato wa hivi, wote ikiwezekana mvae tu vijola, nitawaelewa. Asitokee mtu akataka kumfunika wife, hapana, nitawatoa.
Alikuwa na kila la heri. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.